Mwanza. Sio sawa.
Eh bana, miaka 30 ya Bongo Flava leo bana, historia inaandikwa time hii hapa na Fid Q anatokea Mwanza by the way, na sasa hivi ameshashuka kwenye stage. Hebu niambie kama mratibu wa hii shughuli, hebu niambie tofauti ya ulioiona Mwanza na uliona Dar na Mwanza, kuna utofauti wote?
Utofauti nilioona Mwanza ni kwamba VVIP imejaa zaidi kuliko sehemu yoyote. Yaani watu tiketi za milioni tatu tatu wakuwa wananunua kumi kumi. Mtu anataka kae na watu wake tu, anataka ile pale VVIP ile kwenda kule. Yaani wamekaa kama mgambo, wale watu wa kuruka na kukanyagana. Sijui umeelewa? Nimeshangaa sana.
Ete.
Lakini naelewa kama Mwanza ni sehemu ambao wana support hii kitu 100% from the get go. Wasanii wengi wamejipatia huku, umeelewa? Kwa hiyo sishangai ilikuwa hivi. Lakini VVIP ya Mwanza tiketi za milioni tatu tatu,
Ni nyumbani pia.
lakini na si Dar es Salaam. Dar es Salaam tulifanya uzinduzi tu. Hapo ndo tumeanza show ya kwanza.
Okay.
Naiona hasira Dar es Salaam tukirudi hiyo Desemba. Lakini imevunja rekodi.
Eti na umeperform ni nyumbani hapa. Umepata vibe gani? Umefeel vipi yani?
Kama wameangalia vizuri nimewakumbusha. Jamani, mimi wasiitwi Fid, mimi wanaitwa Ngosha. Wakakumbuka kweli. Mtu kwa
Walikuwa wamejisahau. Hongera lakini umefanya vizuri
sababu ni siku nyingi. Unajua?
sana.
Yes, yes.
Yeah. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Umefanya vizuri. Najua next itakuwa poa zaidi ya hapa. Nyomi zaidi ya hapa.
Nikirudia tena. Of course, of course. Tunaenda.
Labda kuna kwa sababu kwenye hii nyomi labda kuna kitu gani ambacho mmefikiria cha ziada, kwa sababu unajua tiketi zinakuwa sold mapema sana jamani.
Nimeona namna ambavyo watu wameweza kuizidi nguvu ya ulinzi. Kwa hiyo kuna vitu vingine vingi tumejifunza, tunatarajia next one tutajiongeza.
Eti imeisha hiyo jamani.
Yes. Imeisha Dodoma 22 August.
Kwa mwingine? Okay.
Hii 22 Dodoma.
Okay, imeisha hiyo.